Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tupo tunatazama dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo wa kimataifa wa kirafiki ambapo ni kati ya klabu ya Azam FC dhidi ya Wydad Casablanca. Azam leo wameamua kujitutumua kwa kucheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya vigogo wa nchini Morocco. Usisahau kwamba Azam FC kambi yao katika hiki kipindi cha pre-season wakijiandaa na msimu wa kimashindano 2024 2025, hasa katika maandalizi makubwa ya michuano ya kimataifa kunako kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja na ligi, wameamua kujikita huko nchini Morocco. Sasa leo saa 2 wameamua kujitutumua dhidi ya vigogo wa nchini Morocco Wydad Casablanca, zikiwa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza na tayari timu zote zishafungana bao 1-1, na bao la Azam limefungwa na Sidibe akiwa amefunga bao hilo kupitia mkwaju wa penalty. Lakini pia tukitazama kikosi cha kwanza cha klabu ya Azam ambacho wameanza nacho katika mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Wydad Casablanca, namba 1 alikuwa ni Mohamed Mustafa, golikipa namba 1 wa klabu ya Azam. Namba 2 au safu ya ulinzi kwa ujumla ni Lusajo Mwaikenda, Sheikh Sidibe, Yaison Fuentes na Yannick Bangala. Upande wa viungo kuna Adolf Mtasingwa, kuna Frank Tiesse, kuna James Akaminko. Mawinga hapa tunamuona J O'Neil Blanco na Faisal Salum, na namba 9 yani striker Jibril Sila. Na upande wa substitution kuna Foba, Sebo, Chirambo, Msindo, Yoro, Samake, Meza, Nado, Sadun, Tips Evans, Diakite pamoja na Adam. Hicho ndio kikosi cha kwanza cha Azam ambacho kimeanza dhidi ya Wydad Casablanca, na matokeo hadi sasa ikiwa timu zote tayari zimefungana bao 1-1. Unazungumzia matokeo hayo, lakini pia unadhani mchezo utatamatika vipi katika dakika zote 90 kwa ujumla? Share katika upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye.